Ukimwambia tulime, anamwambia nisipovuna watu wakiiba mazao. Ndicho anachowaza. Hawazi nikivuna nitanunua hiki, anawaza nisipovuna. Fuga kuku, anamwambia wakifa kwa ugonjwa. Hawazi wakiwa wengi atauza nyama ya kuku, hawazi atauza mayai, anawaza wakifa. Huko ndiko anakowaza, anawaza tu wakifa, wakiharibika, vikioza, vikishindwa kumea, ndio anachowaza. Kaombe kazi sehemu fulani, wameomba wangapi? Nafasi pale ni 5, lakini walioomba ni 20. Kajaribu na wewe unaweza ukapata 20 wote, nikikosa je? Sasa ukikosa si basi. Nenda kaombe kazi. Mimi nilijua labda 4 na mimi niende 5 nikaombe ili angalau tupate wote. Sasa wameomba watu 20, nafasi za kazi ni 5. Nitapataje? Ni muoga wa maisha. Cha pili ni waoga wa kufa. Kuna mtu ni muoga wa kufa. Hata ukimshtua anaogopa kufa. Hata akiumwa unasikia, mwagieni wapi watoto wangu jamani. Kama nisipowaona basi muwapelekee hizi salamu. Mwambie wewe, usipowaona unaenda wapi? Kuna watu ni waoga, akiumwa kidogo anahisi ni kifo sasa ndio kimekuja. Anakopa mpaka dhambi. Kuna watu wanaenda kukopa dhambi. Yaani ametubu zimeisha. Baba nisamehe kwa sababu nilimuibia yule muhindi. Nilimuibia 200. Nisamehe na sasa zimeisha. Sasa baba nisamehe. Inawezekana yule muuza duka yule nilipomjibu hivi inawezekana alikasirika. Unisamehe ili unipokee vizuri. Yaani anakopa dhambi ambazo hata hazijafanya. Anatubu na asizozifanya na hivi na hivi kwa sababu anaogopa kifo. Anaona ni kifo. Mtu akipata tatizo kidogo anahisi kifo kinakuja. Ni watu ambao mji umechafuliwa. Anaogopa kifo muda wote. Gari ikiongeza spidi tu hivi, hata wewe dereva bwana, tutakufa bwana. Umebeba watu msio ng'ombe. Wewe umebeba watu afu na nini? Wewe ukila utatuua. Yaani yeye anawaza kufa. Hawazi ajali ikitokea atavunjika kidole. Anawaza atakufa. Yeye anawaza anakufa. Likitokea kwamba anakufa. Yeye anakufa. Sasa unauliza, unakufa kwa nini ufe? Halo, mji umechafuliwa. Yaani ukiona una hofu ya kifo muda wote, ujue mji umechafuliwa. Kuna mtu anatembea hivi, anawaza hapa pikipiki ikitokea kwa nyumba hapa nimekwisha. Anawaza anatembea barabarani, saa hii saa ngapi? Saa 3. Wasio wakanikaba wakaniua hawa. Wataniua hela ile. Akibeba hata hela kidogo. Ana 3,000 kwenye mfuko, kwenye pochi ana 3,000. Anawaza hao wauni wataniua. Hii hao wataniua. Yaani anawaza auawe. Anawaza anakufa. Ukiona unawaza kufa kufa, ujue mji umevamiwa. Umechafuliwa. Umechafuliwa sio umevamiwa. Jambo la nne, la tatu, hawa ni watu wazito wa kufanya biashara. Yaani wazito, hawezi kufanya biashara ya kipekee. Ni wazito wa kujaribu biashara. Ukimwambia bwana, eneo hili hapa hapa mtu anauza chakula, hebu weka chakula hapa, wauzie watu wali, wauzie watu githeri, wauzie watu chapati hapa, hamna eneo hili hapa.
Yaani utakuwa wewe ndio umeanza. Mwambia, usiponunua sasa. Anataka mwingine auze amuone, anauza kweli. Na mwingine afungue auze, kumbe eneo hili la biashara na yeye ndio afungue sasa. Hawezi kuanza. Anaogopa kuanza biashara mpaka aone mwingine anauza na mwingine tena na mwingine tena, ndio yeye aanze. Hakuna, hawezi kuanza yeye. Akawa wa kwanza, hamna kabisa ile biashara. Anataka aone wateja wanakwenda ni wengi sana, na mimi nikiweka hapa pembeni watakuja kwangu pia. Mzito wa kujaribu biashara. Ni vizuri kama unataka biashara, fanya uwe wa kwanza eneo hilo, usifanye za wengine. Wewe Mungu amekupa akili ya kubuni, unaweza ukabuni biashara ambayo wengine hawaifanyi, ukafanya wewe ukawa wa kwanza. Halo, halo, kuwa wa kwanza kufanya biashara mahali, na Mungu atakusaidia. Jambo la nne, wana imani ya mafanikio bila ya kuthubutu. Hawezi kuthubutu, lakini ana imani ya kufanikiwa. Yaani anaamini hata anapotembea hivi, anaamini anaweza akaokota pochi ya mzungu. Yaani mzungu anaweza akawa anadondosha pochi. Nikikuta siku moja pochi ya mzungu, hapo mambo yangu yatakuwa mazuri. Anaamini siku moja itatokea bahati nasibu, atapata hela nyingi kwa mara moja, alafu maisha yake yataanzia hapo kuwa mazuri. Ukiona unaamini hicho mara kwa mara, unaamini utapata bahati uokote dhahabu, donge la dhahabu hivi. Kuna mtu anatembea na ile jiwe vipi? Mbona limekaa kaa? Ni jiwe kweli au? Anaangalia. Ah, hamna, ni jiwe tu. Ah, ni jiwe tu, sio wenyewe. Akikuta hata mfuko wa takataka hivi lazima apige teke moja. Usije ikawa watu wameficha hela. Yaani mtu afiche hela zake barabarani. Ni imani ambayo sio ya kuthubutu. Anaamini siku moja atapata muujiza, hela zitadondoka mahali. Anaamini siku moja ataolewa na tajiri. Tajiri fulani atanioa. Akija kijana, huyu vipi, huyu anakaa wapi? Kule. Anauliza, huyu anakaa anaishi wapi? Anaishi sehemu. Huyu maisha yake yakoje? Ah, atakuwa sio huyu. Sasa unamuuliza ni yupi wewe unamtaka? Ah, yupo. Nilimuona katika maono, nilimuona. Kumbe hamna. Yeye anawaza tajiri mmoja, bilionea mmoja hivi. Tajiri mmoja katika jiji la Nairobi atatokea tu pa na kupenda dada. Nadhani kuoe. Yaani anaamini hivyo. Sio dada tu, hata vijana kumbe. Anaamini kuna tajiri mmoja mwanamke atatokea atasema kaka nioe. Hapo ndio utajiri wangu, ndio mali zitaanza. Ukiona unaamini amini hivyo, unaamini amini hivyo, ni dalili ya mji kuchafuliwa. Mji umechafuliwa. Ambaye mji haujachafuliwa, anaamini yeye anaweza bila mwingine. Anaamini yeye anaweza kuwa na maisha mazuri bila mwingine. Ukiona imani yako iko kwenye kuokota, kwenye kuwezeshwa, kwenye kupewa, kwenye kubahatisha, anabeti, anaamini kwamba siku moja katika kubeti nitakuwa milionea. Nimebeti. Ukiona unaamini hilo, ujue umechafuliwa. Namba 5, asiyefanana na utajiri wake. Kuna mwingine ni tajiri, lakini watu wengi wamefikiri utajiri ni fedha taslimu. Lakini mwingine anaweza kuwa na rasilimali. Kuna mtu ana rasilimali hafanani nazo. Mji ukichafuliwa ufanani na ulicho nacho. Unakutana na mtu unaambiwa huyu ndio mmiliki wa ile trade center iko sehemu fulani, ile supermarket iko pale sehemu fulani, ile ndio ya huyu. Ukimwangalia unatamani umtume Publish dukani. Hebu weka leta biskuti. Hafanani, yaani utamani mtume. Halo. Yaani anafanana na kutumwa maji. Halo. Una nani? Unamkuta barabarani unafikiri ni kondakta. Unamwambia sasa na 40. Na 40 nini? Na 40. Nataka kufika wapi? Nataka nifike mjini na 40. Sasa mimi si usiku. Zamani nilijua wewe kondakta. Lakini ndio tajiri. Yaani unafikiri yeye ndio kondakta, ndio anafanania huko. Kuna watu hawafananii. Ni watu ambao miji yao imechafuliwa. Miji imechafuliwa. Hafanani na kile alicho nacho. Hata umletee suti mpya kutoka dukani leo, akivaa ni kama vile zimetundikwa tu kwenye enka. Zimetundikwa mahali kwenye msumari hivi. Kama hizi amevaa au ametundika hivi. Mbona yaani hazifanani. Lakini ni mpya, nguo za gharama, lakini hapendezi. Hafanani na hali aliyo nayo. Kuna mwingine hana hata shilingi moja hana mfukoni, lakini akivaa hivi unaweza ukamwambia bana, hebu nikopeshe 2,000. Anafanania, unakuta anafanania. Sasa huyu hafananii. Hata kama awe na hela kiasi gani, hata awe na milioni, vibaka wala hawashughuliki naye. Wale wakabaji wale, robbers wale hawashughuliki naye. Huyu yule hana hela, hawezi kuwa naye hela. Hafananii. Kuna watu hawafananii. Ukiona hufananii, hufananii na ulicho nacho, ujue wewe umevamiwa, umechafuliwa. Sio umevamiwa, umechafuliwa. Umechafuliwa. Mji wako unatakiwa usafishwe. Unakuwa mtumwa usiyeweza kutoka kwenye huo utumwa. Kuna mtu anaingia kwenye utumwa hawezi kuutoka huo utumwa. Halo? Halo, unakuwa mtumwa tu, mtumwa tu. Kuna jambo linakukamata hutoki. Sijui kama naeleweka hapo au nifafanue kidogo hapo. Ni ya mwisho. Nilikutana na mama mmoja anasema mume wake aliamua kujipiga risasi akafa. Mume wake aliamua kujipiga risasi akafa. Alikuwa anateseka. Yeye alikuwa na mwenzie wanashindania biashara kubwa. Wanaagiza kutoka nje bidhaa fulani na waagizaji ni wawili tu wa bidhaa hiyo nchini. Sasa ushindani ni mkubwa, lakini wanashindana wao wawili tu. Hakuna mwingine anaagiza hiyo bidhaa. Ikafika mahali akaona ili niwe tajiri mkubwa ni huyu mwenzangu nimuue. Akatafuta majambazi, akaelewana nao, wakaambia yule unayetaka kumuua ni bilionea mkubwa, ni mtu mkubwa, ni bilionea. Sasa hawezi kuuawa kama mtu mdogo, kwa hiyo maandalizi yake ni makubwa. Maandalizi yake ni makubwa kwa sababu kwanza kwenye gari yake hakosi silaha, ipo anayo ya kujilinda yeye. Alafu huwezi kumuingiza kwenye kesi za kijingajinga. Anatoka nyumbani kwake ndani ya gate na gari akiwa na dereva. Wanatoka wanapita barabarani, akienda ofisini anaingia ndani ya gate vile vile anaingia ofisini kwake. Hatuwezi kumpata popote kirahisi. Ili tumpate tutumie nguvu kubwa. Kwa hiyo tunahitaji fedha. Fedha waliohitaji majambazi ilikuwa ni nyingi, ambaye anaona hii ni nyingi sana, nimeshindwa. Wakaachana. Akatokea muhuni mmoja hivi, chokolata, akatokea akamwambia, mzee, nasikia una mpango wa kumuua fulani. Akashtuka, huyu kajuaje? Sasa usishtuke, wale uliowapa dili wakashindwa ni jamaa zangu, tunafahamiana, ila mimi naweza hiyo kazi ndogo. Akataja hela ndogo sana, Iko tu mfukoni tu hapo, sio ya kwenda kuchukua benki. Sasa mimi hela ndogo tu. Yule mbona ni rahisi kumuua. Wao wanataka kutumia nguvu kubwa, watumie bunduki nini. Mimi natumia kisu hiki. Namchoma na kuibia. Kaambia kweli, mimi nipe nusu. Nikimaliza utanimalizia nusu. Akampa nusu ya fedha aliyohitaji. Yule kijana akaenda sehemu kwenye traffic light yuko kwenye gari, yuko kwenye foleni, kwenye jam fulani hivi, akagonga kwenye kioo ta ta ta. Yule tajiri anaona huyu ni chokora, anahitaji, anaomba hela au akashusha kioo. Kushusha kioo akamchoma kisu cha shingo. Pa! Akakimbia. Yule tajiri mshipa mkubwa hapa umeshachomwa. Yule dereva wake akageuza gari haraka haraka akakimbia hospitali, kufika ameshakufa. Akaja anamwambia, unaona kazi ilivyo rahisi, nipe iliyo baki. Akampa. Akamwambia, ukiwa na kazi kama hizi wewe niambie mimi. Wale wana bei kubwa, alafu wanatumia silaha nzito nzito. Mimi bei yangu ni ndogo kama ulivyoona. Ukiwa na mtu mwingine wewe niambie, kazi kwangu ni rahisi. Kachokorati. Kameweka hela yake mfukoni, kameondoka. Sasa anakaa akatumia ile hela ikaisha. Anamfuata mzee, mzee, samahani. Hebu nipatie kiasi fulani hapo ya fedha. Patie 500. Patie 500. Na 500 ya nini? Ah, mzee, si unajua njaa. Ukija na wako mimi nataka maisha magumu. Haya, chukua hiyo. Anaona asante. Kesho anakuja tena. Baada ya siku mbili tatu tena. Ah, sasa wewe tulishamalizana bwana sasa. Ah, si unajua mimi ndio najua siri yako. Unataka nitangaze kama wewe ndio uliyefanya vile. Sababu polisi bado wanatafuta muuaji. Mimi ndio najua hii siri. Kwa hiyo sasa hivi tuendelee kufichiana siri ili iendelee kuwa siri. Lete hapa elfu. Lete 1000. Mzee anatafuta hela. Wakati mwingine anaenda kwake nyumbani anagonga na kuliwa, mzee yupo? Hayupo. Mna shida naye. Shida gani? Mna shida naye, mpigie simu. Mama anapiga simu. Halo, kuna mgeni. Sijui huyu mtu unamtoa wapi? Mchafu mchafu. Nani? Hebu mpe simu. Halo mzee, ni mimi yule kijana wako yule. Ah, nilikuwa nahitaji tu 2000 hapo. 2000 ya nini wewe? Anasema, ah mzee. Kwani mpaka mke wako ajue? Si mambo yetu ni siri. Si ni siri mimi na wewe. Hakuna haja mtu ajue. Mpe mke wangu simu. Aba mama, hebu mpe 2000 hapo. Sasa 2000 ya nini? Huyu kijana unampa 2000. Bwana mimi nina kazi naye. Na kuna kazi nafanya naye. Mpe. Kiangalia kijana mwenye mchafu mchafu chokorai. Anapewa 2000. Baada ya muda anarudi tena. Hivyo akawa anamtesa. Sasa kadri maisha yanavyozidi kwenda, anazidi kuongeza kima cha fedha. Anazidi kuongeza. Nipe 5000 leo. Mzee anapata shida. Hela ile inatoka, lakini moyo wake unauma. Leo nataka 5000. Leo nataka 10,000. Mzee anatoa. Lakini anaona kijana mbona ananisumbua sana. Bora wale majambazi ningewapa mara moja tukaachana. Huyu anasumbua. Ambia mzee, unataka siri yako ijulikane. Polisi bado wanatafuta. Wanatafuta aliyeua. Na wewe unahisiwa sana kwa sababu ni mshindani wake kibiashara. Wanahisi ni wewe. Sasa mimi nikiwapa uhakika, oh, utaishia jela. Kwa hiyo akawa anasumbuka. Sasa ndio hiyo tunasema ni utumwa usioisha. Utumwa ambao huwezi kutoka. Anakuwa mtumwa, anatoa fedha, familia yake inaona huyu mtu anapewa hela. Yule anaenda kulewa, anakunywa, anastarehe, anajua hafanyi kazi tena, anajua kuna mahali naenda kukinga. Akishazimaliza anakuja, mzee nimekuja, sina hela. Akimaliza, mzee nimekuja. Sasa amekwenda ameteseka, anamtishia, niseme hata akimkuta mjini, nitangaze hapa watu wajue ni wewe. Nitangaze? Si unajua mimi sina ninachopoteza. Mimi watu wanajua ni chokora, lakini mimi nakutangaza wewe. Ambia basi basi basi. Ongeza ongeza kidogo bana. Si ulete yote. Sasa wewe lete yote, wewe una gari unaenda nyumbani. Utaenda kuchukua hela nyingine nyumbani. Lete yote hiyo. Akafika mahali akaona, kwa nini nimekuwa mtumwa hivi? Nafanya kazi, Akajipiga na yeye. Lakini wakati huo ametoka nyumbani ashaandika ujumbe wa maelezo yote kwamba anaenda kufa leo. Kaacha nyumbani. Kamtafuta yule chokora, kampiga risasi na yeye kajipiga risasi. Ndio kaishia hapo. Kwa sababu alitekwa kwenye utumwa ambao hawezi kutoka. Sasa ukichafuliwa unakaa kwenye utumwa. Yaani kuna kitu kinakutumikisha huwezi kutoka. Huwezi kutoka, yaani unaona kabisa hiki ni kikwazo cha maisha. Hata ukiomba, unaomba lakini unaona kuna hili. Kuna jambo hili hapa linanikwaza. Siwezi kulitoka. Mji, nakwambia, mji ukisafishwa utatoka. Kwenye huo utumwa unaisha, huo utumwa unaisha tu. Yaani unaisha kabisa, unaisha. Maadamu tu mji uwe safi. Halo. Halo. Kuna mama mmoja, yeye utumwa wake ilikuwa amezaa nje ya ndoa yake. Aligombana na mume wake, aligombana, akawa amepata likizo kazini, akaona nipumzike kidogo niende kijijini kwetu. Kaenda huko, alipokuwa kule, sasa furaha ya moyo wake ya kwenda kijijini, akakutana na mtu mwingine ambaye ni mtu alisoma naye kule kijijini, ni wa kule kijijini kwao alisoma naye. Wakakutana, akapata mimba. Alipoona mimba imeingia, akarudi mjini haraka ili akutane na mumewe, na kweli akafanikiwa. Mtoto alipozaliwa, sura ikaja ya yule yule wa kijijini, na mume wake anamfahamu yule bwana, anasema huyu mbona anafanana na yule fulani, ndio kijana aliyosoma naye yule. Angalia, angalia sura ni pua hizi hivi hivi. Mama anasema hamna baba, hamna mume wangu. Unaona sasa wewe mume wangu, lakini katoto kanaonyesha sura ile, natokaje? Yaani kila ukiomba unawaza ila ni kweli. Mume naye amechachamaa, mtoto akakua. Anakuwa anamwambia sasa huyu mtoto si umpeleke kwa babake. Babake gani? Babake gani? Wewe. Babake hizi una maana unajifanya hujui wewe. Sasa jamani, jamani anaenda kutafuta wazee. Jamani wazee. Hebu angalieni, huyu mume wangu ananiambia eti mimi nimezaa nje ya ndoa. Kweli jamani? Kweli. Ananisingizia. Lakini akienda, Baba Mungu nisamehe, anakuta. Shetani anambia wewe una katoto ka mtu. Tunaona nikawa utumwa hivi. Ni utumwa kutoka anashindwa. Anasema jamani, sasa hivi Mungu sema nisamehe. Ndio pamoja kusamehewa. Anapoomba, Baba Mungu katika jina la Yesu. Anaambia wewe una mtoto wa mtu wewe. Ulisaliti ndoa yako. Kuna watu wako hivyo. Mji ukichafuliwa unakaa kwenye utumwa huwezi kutoka. Lakini nikwambie, ukisafishwa, pamoja na kwamba linaonekana kubwa, litapata ufumbuzi tu. Halo? Yaani litafikia mahali lipate ufumbuzi tu. Hakuna namna, litapata ufumbuzi. Amina. Naona muda umeenda sana. Umekula muda wako. Maswali mawili kama yapo. Kama una swali kuhusu somo la leo, sio nje ya somo. Una swali mahali unapitia kusoma kwanza. Swali liko hapa.
Swali yangu ni utaona kupitia hii yote alama ambayo unatoka sema, nikiona mwili wetu ya Kongo niko nagundua siri mingi sana ambayo inavamia watu kweli, lakini zaidi utaona ya kwamba niliona kwa video hapa na niko hapa, nikaona siku moja kwa nchi kigeni, Wakongomani, Kongo ni nchi tunasemaka ni Kanana la Afrika ya dunia mzima, kuna kila kitu ndani na watu wanaomba kweli kwa kweli kabisa, lakini utaona ya kwamba maisha ambayo watu wanaishi, watu wanaomba kweli, wanatafuta Mungu kwa njia yoyote, lakini ishi imenaswa. Utaona ya kwamba hakuna kitu kufanyikiwa zaidi, wote kuna mali, kuna kila kitu, lakini zaidi ukifika Kinshasa utakuta zaidi kuna nani, wa kijana hawana fedha, wazee ni wana fedha. Sasa kuja kwa East ya Congo Utakuta wa vijana ndio wana pesa, lakini na wazee wana pesa. Sasa mpaka sasa hii kupitia isomo, kwa sababu tulijua ya kwamba Kinshasa wazungu wa kwanza walifika Kinshasa, ndio wakaingia njia ya Kinshasa, ndio wakakuja kwa East, wakaingia Kongo mzima. Mpaka leo hatujawahi kuelewa ya kwamba namna gani watu wanaomba Mungu, wanatafuta Mungu kwa kweli, na watu wanatumikia Mungu kwa bidii, lakini nchi yetu haijakombolewa mpaka sasa hii. Hiyo ndio swali yangu.
Asante. Nimekupata vizuri. Isipokuwa kesi ya Kongo ni nyingine kidogo. Hapa nilizungumzia kwa mtu binafsi, mtu mwenyewe, ila tu niseme miji niliyozungumzia, nikwambie tu nimezungumzia mji wa ndani ya mtu, lakini kwa nchi ya Kongo ni kweli nchi ya Kongo ni Jamhuri ya Kidemokrasia, sio Kongo Brazzaville, Jamhuri ya Kidemokrasia, si ndio? Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni nchi kweli yenye utajiri mkubwa. Niliwahi kufika sehemu moja inaitwa Mbuji-Mayi kwenye machimbo ya almasi. Nilisikia sifa zake, nikatamani niende nione. Nikatamani niende nione Mbuji-Mayi ilivyo. Kweli nilipatwa na simanzi sana, kwa sababu niliambiwa Mbuji-Mayi ndio inatoa almasi, yani diamond unayoiona yote kwenye soko la dunia. 10% ya almasi kwenye soko la dunia inatoka Mbuji-Mayi. 10% ya almasi duniani inatoka hapo. Hivi ninaposema 10% unaelewa? Kuna almasi inachimbwa South Africa, kuna almasi inachimbwa Tanzania, kuna almasi inachimbwa sehemu mbalimbali duniani, lakini 10% ya almasi yote inatoka Mbuji-Mayi. Hebu niambie, 10% ya almasi duniani inatoka hapo. Nikaenda kuangalia maisha ya vijana wa pale, si hayalingani. Nikajiuliza, nini tatizo? Nini tatizo? Nchi imejaa dhahabu, nchi imejaa almasi, nchi imejaa shaba, yaani shaba nchi nzima. Nchi imejaa chuma, nchi ina rubi, nchi ina green toma, nchi ina kila aina ya madini yako pale. Ni kana kwamba Mungu aliumba dunia, alipoumba akaanza kuweka madini sehemu mbalimbali, alafu yale yaliyobaki akayaweka Kongo. Lakini shida inayowakabili inaonekana ni damu nyingi iliyomwagika pale. Walimwaga damu sana. Kwa hiyo lazima hawawezi kujikomboa wenyewe. Kwa kawaida damu ikimwagika huwezi kukombolewa, kujikomboa mwenyewe. Kizuri tu ni kwamba watumishi wa Mungu mwenye wito, hebu nenda Kongo. Shida ni kwamba anayetaka kuwatetea Wakongo kwa Mungu, yeye ana hatia. Kwa nini? Kama sio yeye aliyemwaga damu, ni baba yake au babu yake au babu wa babu yake. Kwa hiyo yeye yuko kwenye cheni ya hatia. Ili aondoke kwenye cheni ya hatia, aje mwingine amsaidie kusimama. Kama una huu wito wa kimungu, basi nenda Kongo sasa. Wale watu wana utajiri. Hata mwezi wa ngapi nilitoka kule, nilienda miji fulani miezi michache iliyopita, nilienda kwenye miji fulani nikatembea huko, nikaona utajiri mkubwa. Kuna mahali dhahabu inauzwa sokoni, yaani anakwambia dhahabu hii hapa, dhahabu hii hapa, dhahabu hii. Kelele dhahabu ni safi. Yaani mtu anakuuzia iko safi tu, safi kwa bei rahisi. Shida ni kwamba Wanatamani wajikomboe, lakini wenyewe wana hatia, kwa sababu ile hatia wameipata kutoka kwa wazazi wao. Wengine muwasaidie, tuwasaidie, twende Kongo tukahubiri Injili Kongo, tukawasaidie kuomba pamoja, tukawasaidie kulia pamoja. Bila ya hivyo hakuna wanachokipata. Miaka 3 iliyopita, Malkia wa Uingereza alikwenda kwenye stock moja ya kuhifadhi dhahabu, akaenda akaonyeshwa dhahabu iliyotoka Kongo ambayo imejaa kwenye jengo lile yenye thamani ya pound bilioni 23. Kongo iko vile. Wametoa pound, tunajua pound ya Uingereza, pound B, sio milioni, sio M, ni B 23 B, pound ya Uingereza. Anaenda kuangalia, najua hii imetoka Kongo. Lakini hebu angalia bajeti ya Wakongo wenyewe. Shida sio mali walionayo, shida ni damu iliyomwagika, ambayo kama una wito nenda kamtumikie Mungu kule, na Bwana atakubariki. Atakubariki kwa sababu mtagawana pia hata mali walizonazo. Amina. Swali jingine. Swali baba.
Kwa hii nini, kwa paisa muji namna swali liko na NB, namna gani mtu atajua maisha yake ama mji wake? B ni ya kwamba katika kuchafua mji kuna kipengele cha mtu dalili ya mtu ambaye mji umechafuliwa ni ya kwamba kipengele kinasema ya kwamba hafananii na utajiri alio nao. Katika kufanana na utajiri alio nao inaweza kuwa either anaonekana kwamba ana fedha na hana fedha, ama anaonekana kwamba ana fedha, yaani anaonekana hana fedha na ana fedha. Sasa upande wa kwamba anaonekana ana fedha na kumbe hata hana fedha pia ni dalili inaingia pale.
Yeye ataonekana hana wakati anazo. Kuna mtu mwingine anamiliki nyumba za kifahari lakini hapati wapangaji. Ukiambiwa huyu mtu hapa mjini ana nyumba 30 unakataa. Unakuta iliyo ambayo ina watu wanaishi ni moja, nyingine zote anatafuta watu wa kuishi hawapatikani. Maana yake huyu ni tajiri lakini hafanani. Maana yake angepata wateja, pengine angepata income fulani angepata. Halo? Naeleweka vizuri? Kuna mtu ananielewa? Lakini pia namna ya kujua kirahisi kabisa ni kuona kazi unayofanya unaifurahia. Kama huifurahii sio yako, manake uko mbali, unajilazimisha. Kuna mtu anajilazimisha, hata kama unampa kipato kizuri namna gani, anajilazimisha. Lakini kuna vitu ambavyo ukivifanya hata kama ulipwi, unajisikia uende tu kazini. Mshahara mtu apate, lakini unaambia wewe, mimi naambia na mwezi wa tatu sasa sijapata mshahara, unaishije? Ni posho tu zile ndogo ndogo nazozipata, naendesha maisha. Sasa kwa nini usiache? Sasa basi tu nimezoea, kwa sababu nimeshazoea, napata hela ndogo ndogo, hivyo hivyo nitapata. Yaani ana amani hata mshahara ukichelewa. Anajisikia raha, anajisikia kwake ni kama huduma. Hasikii, haoni kama ni kazi, anaona kama ni huduma hiyo. Anaona kama ni kama huduma, anahudumia watu. Anafanya kazi lakini analipwa mshahara kwa shida. Mshahara unatoka kidogo kidogo, hapewi hela yote, anapewa kidogo kidogo. Leo amepewa 200, kesho anapewa 50, kesho mpaka mshahara uishe. Lakini ana amani. Halo? Ana amani kabisa na anaendelea, haachi. Kuna watu wanafanya kazi hata kwa kujitolea. Kazi ikiwa ya kwako, hata kwa kujitolea unaweza kufanya. Halo? Halo? Hujaona mtu kuna unakuta gari limeleta shida barabarani, kwa hiyo njia imekuwa moja, magari yanashindwa kupita vizuri, Anasimama mtu anaruhusu, anaambia wewe subiri, pita wewe kwanza. Yeye sio polisi, sio traffic. Anaruhusu haya, alafu anazuia, anaruhusu haya. Wale unafikiri kuna mtu anamlipa? Anajisikia amani. Inawezekana ndio kazi yake kuja, ila alipindishwa kona, alitakiwa kuwa traffic. Inawezekana alitakiwa kuwa polisi, lakini sasa alipindishwa akaenda akafanya kazi nyingine. Unakuta ameacha kazi yake kule, pengine anatengeneza chapati pale, anaacha, anaweka hapo, anaweka kile chumba cha kuchomea chapati pembeni, anaongoza magari. Wakati halipwi, anaacha kazi ya kulipwa, kwa sababu moyo wake una amani kuwasaidia watu. Unaona hivi? Kuna mtu anajitolea. Kuna mtu gari imekwama kwenye tope, anavua viatu anakunja. Wengine wanasema leta hela tutoe. Yeye bwana anadai hela, anasukuma, ikitoka moyo wake umekuwa na amani. Moyo wake umekuwa na amani. Anataka kuiona gari iko barabarani. Inawezekana huyu ni fundi mzuri wa magari, ila amepigishwa chenga tu sasa hivi, yuko stendi anapiga debe. Yeye amekuwa mpiga debe wa matatu, tangaza inaenda sehemu fulani, inaenda. Lakini pengine ni fundi wa magari. Kwa hiyo anatamani, anajisikia vibaya kuiona gari imepaki. Anatamani aione gari iko barabarani. Yuko tayari kukutoa kwenye tope akachafuka, hata usimpe hela ya sabuni, yeye anaondoka na amani. Mradi tu gari anaiona iko barabarani, kwamba ana amani na kile. Wengine wanaitisha fedha, yeye hahitaji. Halo, halo. Kuna mwingine ukiumwa umezidiwa, anatamani akubebe akupeleke hospitali, akubebe mgongoni kabisa, hakufahamu, hamna undugu, hajui umetoka wapi. Inawezekana ni daktari, anatamani mtu awe mzima, moyo wake unaburudika wewe ukiwa na afya. Inawezekana ni daktari, lakini sasa anauza viatu barabarani, anachukua viatu anaweka kwenye begi yake, anakubeba anakupeleka hospitali. Siku hiyo hauzi, anasimama pale foleni, chukua kadi pale, peleka huko, anapeleka kwa daktari, umepona, anajisikia nafuu, unakaa wapi? Anapeleka mpaka nyumbani, wala haitishi fedha, anajisikia amani. Inawezekana ni daktari, analifanya lile kwa moyo kabisa. Haujaona mtu wa namna hiyo? Anajisikia amani wewe ukiwa mzima. Ile ndio. Kwa hiyo sasa yule kama pengine angekuwa daktari angefanya vizuri sana, lakini viatu vyake anatembeza hivi, sasa wateja wenyewe siku hizi walikuwa wa shida, shule tangu zimefungwa, mpaka shule zinapofunguliwa hapa ndio tuuze viatu vya shule. Yaani anakwenda anajisukuma sukuma, hana amani. Kwa hiyo paisa yako utaijua, nyota yako utaijua ni ipi? Lile unalolifanya kujisikia, moyo wako unachangamka, hilo ni la kwako. Amina, asante sana. Hebu tusimame, tusimame tuombe kwa dakika chache sana. Nataka nibomoe ngome fulani hivi. Hebu jinyoshe, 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 lakini usimpige ngumi mwenzio. Unasema umepata na maji. Sasa samani tumeambiwa tujinyoshe. Sipigana. Majeshi, majeshi. Tumejifunza kuhusu paisa. Kuna wengi humu, wengine paisa zao ziko tofauti na walivyo. Yaani anafanya tofauti na alivyoitiwa. Muda usingetosha, ningeeleza kila mtu hapa, wewe ni fulani, unatakiwa kufanya hivi. Wewe unatakiwa kuwa engineer, wewe unatakiwa kuwa daktari, wewe unatakiwa kuwa mwalimu, wewe unatakiwa kuwa mwanajeshi, wewe unatakiwa kuwa mchimba madini, wewe unatakiwa kuwa mkulima, wewe unatakiwa kuwa mfugaji. Lakini naona muda usingetosha, hautatosha. Unatoshaje?
Watatu waambiwa wabaki, wengine kesho.
Halo. Muda hautoshi. Hiyo nikitaka kufundisha hiyo unipe siku kama 5. Namueleza Kila mtu hapa, wewe unatakiwa uwe fulani, kwa sababu mimi siwajui, nakwambia wewe unatakiwa kuwa mwanajeshi. Unafanya kazi gani? Ah, mimi ni mwalimu. Ah, wewe ni mwanajeshi sasa. Wewe unatakiwa kuwa mwalimu, unafanya kazi gani? Anafanya biashara. Ah, biashara wewe sio. Wewe unatakiwa uwe mfugaji, unafanya nini? Ah, mimi bwana, mimi ni dereva. Naambia, ah, wewe sio dereva, wewe ni mfugaji. Sasa inatakiwa angalau siku 5 hivi. Unafanyaje? Unasemaje? Iwe dakika 5. Sasa inawezekanaje dakika 5? Kila mtu hapa. Yaani maana yangu ninakwambia type ya mtu. Mtu wa hivi kazi yake ni hii. Nakwambia wa hivi, aliye hivi, aliye hivi, aliyezaliwa tarehe hii ya mwezi huu anafanya kazi hii. Halo, unaona imekaa vizuri? Kama vile inapendeza pendeza hivi lakini haipendezi. Sasa ukijigundua umekosea unafanyaje? Ukijigundua wewe ni mwalimu. Yaani wewe unajigundua wewe ni mwalimu. Alafu unauza nyanya. Unauza mboga mboga. Lakini nakwambia wewe ni mwalimu. Sasa mimi nauza mboga mboga pale sokoni. Lakini bwana wewe ni mwalimu. Wewe ni mwalimu wa chuo kikuu. Unafanyaje sasa? Halo. Unafanyaje sasa? Kwambia wewe ni mkatisha tiketi za ndege. Unasema tiketi za ndege, wewe ndio unakatisha tiketi za ndege. Sio rubani, sio mhudumu. Wewe ni mkatisha tiketi, lakini zisiwe za basi, ziwe za ndege. Na uko hapa sasa, sasa hapo mimi nitazipata wapi hizo tiketi za ndege? Kwanza inawezekana mwenzangu na mimi huzijui hata zinafananaje. Sasa hivi ikoje? Ni kama barua au kama gazeti? Tutaomba nafasi nyingine. Mchungaji, tutaomba nafasi nyingine siku moja tuje tuzungumzie hiyo tu. Kama siku 5 hivi. Itafaa iwe mwaka gani? Mwaka 2022, 2020. Eti 2020. Haya bwana, nimeambiwa 2020. Kama tutapata nafasi 2020 sawa. Mimi nilitamani mwezi ujao, lakini wanasema 2020 ndio itakuwa inafaa. Mimi nilifikiri watasema ile wiki nyingine. Okay, anyway, wanasema mwakani. Basi tusubiri. Tusubiri mwakani. Hebu sema kwa jina la Yesu. Kwa sababu najua mwezi wa 12 narudi tena. Kuna kitu kitanifanya nirudi. Nilifikiri tungepata nafasi hapa, lakini kama hamna basi nitakuja, hatutaonana. Manake hatutaonana, nitaishia Nairobi. Alafu nitaondoka zangu. Nitakuja hapa kwenye tarehe 12 ya mwezi wa 12. 12, 13 nitakuwa huko. Okay. Hatutaonana nadhani. Mungu atatupa nafasi mwakani. Kama ombi lako lilivyo, mchungaji atakufanyia kazi. Atupa nafasi. Hebu sema kwa jina la Yesu. Mimi nasimama kama shujaa upande wa Bwana. Katika jina la Yesu ninasimama juu ya maisha yangu na paisa yangu. Paisa yangu nasimama juu yake. Mimi na Roho Mtakatifu tukawe wafalme juu ya paisa yangu. Mmiliki wa paisa yangu akawe mimi na Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Nikaamue mimi, nikatende mimi, nikatambue mimi, nikaone mimi, nikajione mwenyewe, nikaone maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Enyi mapepo kutoka Heshilini, enyi majini kutoka Heshilini mlioshikilia paisa yangu, kwa jina la Yesu ninawang'oa kwa jina la Yesu. Achia paisa yangu, Uliyepanda takataka, uliyepanda uharibifu ndani ya pesa yangu, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninakung'oa mara moja, ninakung'oa, ninakung'oa kwa jina la Yesu, ninakupiga upofu, ninakupiga upofu. Utakapoitafuta pesa yangu tena usiione, kwa jina la Yesu ninakung'oa mahali ulipojipanda, mahali ulikokaa, ewe mfalme wa pesa ambaye hutokani na Mungu, ambaye sio roho wa Mungu, ambaye sio Baba wa mbinguni, ninakung'oa. Huna ufalme tena, huna utawala tena, huwezi kutawala pesa yangu kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu ninakunyang'anya, ninakunyang'anya mamlaka uliyoishika, ninakunyang'anya mamlaka uliyoishika ndani ya pesa yangu, ndani yangu, kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninakunyang'anya, ninakunyang'anya kwa jina la Yesu, ninakuharibu, ninakuteketeza, ninakuvunja vunja kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu ninakuharibu, ninakuharibu katika jina la Yesu, ninakunyang'anya kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Achia, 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 achia. Achia sasa, nimesema achia, nimesema achia, naamuru achia, natangaza achia, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia, achia, achia. Enyi mapepo, achia mahali mliposhikilia. Enyi wachawi, waganga wa kienyeji, wasihiri, wasoma nyota, kwa mamlaka ya jina la Yesu, mlipoificha pesa yangu, mlipoishikilia pesa yangu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, nasema achia, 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 kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaamuru achia, nimesema achia, nimeamuru achia, naamuru achia, naamuru achia, naamuru achia, naamuru achia, kwa jina la Yesu, achia, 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 naikomboa, naikomboa pesa yangu, naikomboa sasa, nainyang'anya mikononi mwako, ninainyang'anya mikononi mwako kwa mamlaka ya jina la Yesu, katika jina la Yesu, naachia, natuma nguvu, natuma nguvu, nguvu ya moto wa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, natuma moto mahali mlipoinyang'anya mkampa mtu mwingine, ninanyang'anya, ninanyang'anya pesa yangu, mji wangu ukae vizuri na majengo yake vile vile na magari yake vile vile na utajiri wake vile vile na kila kitu chake vile vile, kila kilichopangwa na Mungu kikakae vile vile, kila kusudi la Mungu likatekelezeke kwa mamlaka ya jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninakuamuru achia, ninakuamuru achia, ninakunyang'anya, ninakunyang'anya kwa jina la Yesu. Rapo shapana mamo rika baba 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 yatoposaka, nasema achia, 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 achia kwa jina la Yesu, achia, achia kwa jina la Yesu, achia, achia kwa jina la Yesu, achia. Ninakunyang'anya, achia, ninakuamuru achia, ninakulazimisha achia, hata kama hutaki, najua hutaki, lakini ninakunyang'anya, ninakulazimisha achia mara moja, achia mara moja, ninasema achia, ninasema achia, ninasema achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa mamlaka ya jina la Yesu, achia, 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 nasema achia, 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 achia mara moja, achia mara moja kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Amri hii imetoka mbinguni, amri hii imetoka kwa Bwana, neno hili limetoka kwa Mungu. Nimesema achia, achia mara moja, achia kwa jina la Yesu. Wewe ambaye unajisikia kwamba dalili hizi zimekugusa, hebu sogea hapa mbele, sogea mbele haraka. Unaona dalili zimekugusa, tunahitaji tuombe na wewe. Sogea mbele haraka, mara moja. Yes. Hebu nyosha mkono wako mmoja juu, mmoja weka kifuani. Hebu sema, Bwana Yesu, wewe ndiyo mdhamini wa maisha yangu na ni mfadhili wa uhai wangu. Wewe umekuwa pamoja na mimi kabla sijazaliwa, na hata nimezaliwa uko pamoja na mimi. Sikufa kwa sababu yako, sikupotea kwa sababu yako. Wewe umenifanya niwepo leo, utanifanya nipone leo kwa jina la Yesu.
Leo na kutangaza rasmi Bwana Yesu kuwa mfalme wa paisa yangu, kuwa mfalme wa mji wangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Leo natangaza wewe Mungu Baba, na wewe Roho Mtakatifu, na wewe Bwana Yesu kuwa watawala ndani yangu, kwenye paisa yangu, kwa jina la Yesu. Hebu tulia sasa. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, tazama mtoto wako huyu, binti yako huyu, kijana wako huyu anahitaji neema yako ya ajabu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaamuru paisa ya mtu huyu ikakae vizuri, akawe sawa, kuwa sawa kwa jina la Yesu. Ninafukuza wapangaji wote kwenye paisa yako. Ninafukuza mashetani, majini, mapepo, vinyamkela, mizimu, maroho ya kwenu kwa jina la Yesu. Ninaamuru utajiri ulioko kwenye paisa yako ukae tena sasa kwa jina la Yesu. Nguvu yoyote ya kutoesha paisa yako, kutoesha mali ndani yako, ninaiamuru naipiga nje kwa jina la Yesu. Ninaamuru sasa uzima, furaha, mali, utajiri na amani ndani yako kwa jina la Yesu. Moto wa damu ya Yesu ukatembee ndani yako, ukawe mshindi katika jina la Yesu. Ninaamuru moto ndani ya paisa yako ikaunguze takataka zote, kwa uchafu wote ulioko ndani yako, kwa uvamizi wote ndani yako. Ninaamuru amani ya ajabu, ukawe na furaha tena, ukawe na mali tena, ukawe na utajiri tena, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea haja ya moyo wako, lile kusudi ambalo Baba alikuumba kwalo, Roho Mtakatifu alilisimamia tangu kuumbwa kwako, likarudi tena. Na ijenga paisa yako iwe sawa tena katika jina la Yesu. Funguka, paisa yako ikawe sawa. Kile ulichopangiwa kukifanya tangu kuumbwa kwa ulimwengu ukakifanya. Uende ndani ya kusudi ambalo litakuwa ni furaha moyo wako, ambalo utalifanya kwa furaha na uchangamfu. Amani yako ikarudi tena kwa yale unayofanya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Paisa yako ikarudi tena kuwa sawa. Ninaamuru afya kwenye paisa yako, uhai, ustawi, utajiri, mali kwenye paisa yako. Paisa iliyochafuliwa na kuharibiwa, iliyochanwa chanwa na kuraruliwa, kwa jina la Yesu ikae sawa katika jina la Yesu. Pokea. Yes. Nafukuza wapangaji wote kwenye paisa, ukabaki wewe na roho kutoka kwa Mungu katika jina la Yesu. Nafungua vifungo vyote kutoka kuzimu. Achia, achia mtu huyu, achia mtu huyu, achia mtu huyu kwa jina la Yesu. Achia, achia katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Uzima kwenye paisa yako, uhai kwenye paisa yako, ukafunguliwe tena, ukarudi tena katika hali yako, katika mudi yako ya kufanya lile unalotaka kulifanya, lile ulilopangiwa kwa jina la Yesu. Funguka kwa jina la Yesu. Yes, katika jina la Yesu, paisa yako ikawe sawa. Mapepo yote, majini yote, roho zote za kuzimu zilizoshikilia paisa yako, kwa jina la Yesu ninaziyeyusha, hazina mamlaka juu ya maisha yako. Kwa jina la Yesu, funguka ukawe mzima. Yes, pesa yako ninairudisha tena ikawe vile ambavyo Mungu alikupangia kuwa. Katika jina la Yesu, funguka ukawe vile ulivyopangiwa kuwa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Funguka, funguka kwa jina la Yesu. Naifungua pesa yako, nashona kwa jina la Yesu pale palipochana, na jenga palipobomolewa kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Funguka, ninafungua pesa yako sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ukawe sawa kwenye pesa yako. Nafungua miradi, nafungua vifungo vyote ulivyofungwa, mali zilizoibiwa nazirudisha, njoo kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Naweka pesa yako vizuri katika jina la Yesu, ukapokea sawasawa na lile kusudi ambalo Mungu alikupangia kwa jina la Yesu. Ninaamuru sasa pesa yako iliyoharibiwa na wachawi na mizimu na majini, kwa jina la Yesu ikawe sawa kwa jina la Yesu, ikawe sawa kwa jina la Yesu, ukawe sawa kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nina shona palipochanwa na jenga palipobomolewa, pesa yako ikawe sawa, ufanye kazi ambayo una amani nayo, ushughulike kile na kile ulicho nacho katika jina la Yesu, ukafunguke katika jina la Yesu. Ninaamuru pesa yako iliyoharibiwa na wachawi, iliyoharibiwa na mapepo waharibifu, kwa jina la Yesu ikawe sawa kuanzia leo, katika jina la Yesu. Naamuru ikawe sawa kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaamuru sasa, nguvu za kuzimu hazina mamlaka juu ya mafanikio yako. Wewe Mungu alikuumba uwe mtu wa namna fulani, shetani anataka uwe wa namna nyingine. Kwa jina la Yesu, enyi roho wa kuzimu, achia, achia! Nimesema achia, achia kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yes, achia, achia pesa yake mara moja, mara moja, katika jina la Yesu. Achia mara moja, mara moja. Yes, achia. Nimeamuru achia, achia, achia. Yes, katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, pesa yako ikawe sawa sasa, katika jina la Yesu. Ninavunja kila vifungo vilivyokushikilia, vilivyoshikilia mji wako wa mafanikio na furaha, mji wako wa utajiri. Ninaharibu kila mpango wa muharibu, ninavunja kila mpango wa anayevunja, ninateketeza kila mpango wa anayeteketeza katika jina la Yesu. Funguka, funguka sasa, ukawe mzima kwa jina la Yesu. Achia, achia kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Funguka, funguka kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naamuru sasa uzima kwenye pesa yako ikawe nzima kama vile ulivyotoka nayo mbinguni, kama vile ulivyotoka nayo mbinguni, ikawe vile kwa jina la Yesu. Funguka katika jina la Yesu. Yes, funguka, funguka kwa jina la Yesu. Ninaamuru uzima kwenye pesa yako katika jina la Yesu. Ninaamuru sasa, ninamharibu anayeharibu pesa yako, ninamvuruga anayevuruga, ninamchafua yeye. Natuma moto ukateketeze takataka zote Ya binti huyu sio dampo. Kwa jina la Yesu, achia, achia paisa yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia, achia kwa jina la Yesu. Yes, kwa jina la Yesu, paisa yako ikawe sawa leo. Natangaza uzima kwenye paisa yako, natangaza ushindi kwenye paisa yako. Funguka, funguka kwa jina la Yesu. Yes, naharibu, nateketeza, navunja kwa jina la Yesu. Vunjika mara moja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Natuma moto wa damu ya Yesu, moto kutoka mbinguni ukachome na kuunguza kila takataka ambazo zimewekwa na wahuni wa kiroho, majambazi wa kiroho, kwa jina la Yesu. Naiweka maisha yako ikawe sawa, ikarudi vile inavyotakiwa kuwa katika jina la Yesu. Kama vile Mungu wa mbinguni alivyokuumba akakuweka uwe wa namna fulani, ukawe hivyo kwa mamlaka ya jina la Yesu, ukawe hivyo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaamuru uzima, ninaamuru amani, ninaamuru furaha kwenye paisa yako katika jina la Yesu. Ninavunja anayekuvunja, ninaharibu anayekuharibu, ninamchafua, ninamchafua anayekuchafua. Paisa yako ikawe sawa. Enyi roho wa kuzimu mliojaa ndani ya paisa yake, kwa jina la Yesu, achia akawe mzima mtu huyu kwa jina la Yesu. Funguka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ewe Mungu alpaisa wa kuzimu, Mungu alpaisa wa kuzimu, ninakuamuru achia mtu huyu kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Malengo na ya mafanikio yako yakawe yale yaliyotoka mbinguni katika jina la Yesu. Uliendee kusudi la kuzaliwa kwako, kusudi la kuumbwa kwako kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu ninaamuru Mungu alpaisa wa maisha yako ambaye hatokani na Mungu, ninamtupa kwenye giza kuu akafungiwe huko milele kwa jina la Yesu. Vunjika wewe unayevunja maisha yako na kupiga kusudi la kuumbwa kwa mtu huyu likawe lile lile kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu, Mungu alpaisa ya maisha yako awe wewe na roho wa uzima kutoka kwa Mungu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Moto wa damu ya Yesu ukutembee ukawe mzima kwa jina la Yesu. Ninaamuru leo, ninatangaza leo, enyi kuzimu sikia, mapepo na wachawi sikia, sauti inayotoka kwa Mungu, sauti yenye mamlaka ya kimbingu, yeye aliyepewa na Mungu mamlaka ya kutamka. Sasa ninatamka mtu huyu aliyefika mahali hapa, pesa yake haitachezewa tena katika jina la Yesu. Atafanya alichoumbiwa, kusudi la kuumbwa kwake likawe kwa jina la Yesu, kusudi la kuwepo kwake katika mji huu, kusudi la kuwepo kwake katika nchi hii, kusudi la kuzaliwa kwake kwenye familia aliyozaliwa, kusudi la kuzaliwa kwake kwenye kijiji alichozaliwa lazima lionekane. Kwa nini hakuzaliwa China? Kwa nini hakuzaliwa Zimbabwe? Kwa nini hakuzaliwa Misri? Kwa nini hakuzaliwa Marekani? Kwa nini hakuzaliwa nchi yoyote? Kazaliwa hapa, kazaliwa kwenye kijiji alichozaliwa kile, kazaliwa kwenye nchi aliyozaliwa ile, kazaliwa kwa mzazi yule. Kusudi ambalo Baba wa mbinguni aliliweka ili Ninatangaza liwe hilo, kusudi liwe hilo kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, lisipungue nukta, isipungue theluthi, isipungue chochote, kusudi likawe hilo. Kuanzia leo mioyo ya watu hawa ikabadilike, waanze kuwaza sawa na walivyoumbiwa, waanze kufikiri kusudio la kuumbwa kwao katika jina la Yesu. Amen. Hebu mshangilie Yesu kwa upiga vigelegele. Shangilie tena Yesu. Tumeshapita, tumepita hiyo. Kesho tutajifunza kitu kingine zaidi, kama tutaendelea na sehemu nyingine, maanake ziko nane. Tumezungumzia pesa ambayo ni utajiri, mali, furaha, mafanikio, amani. Tumezungumzia hilo. Sasa kesho kama tutaendelea na kingine au tutatoka kabisa katika zile sehemu kuu nane, tutatoka tutaenda kingine, sawa, Bwana ajua. Tunaweza kujifunza kitu kingine kesho. Amina. Bwana Yesu akubariki sana.